Weekend is here, ladies and gentlemen. TGIF, baby, and karibu sana on another dope session ya Refresh right here on Wasafi TV with Calypso. Now, going down to story number one, Gioni, Gioni ya leo saa 1 kamili usiku, Dodoma the Movie wanatoa trailer ya filamu yao inayoitwa Dodoma, ambapo kutakuwa na event pale Kilimanjaro Hotel. Are you invited? Lakini hii sio story. Kwenye Refresh bwana, tumepiga story na producer wa filamu hiyo Eunice pamoja na mwigizaji wa filamu hiyo Faiza Ally. Hapo sasa wametuelezea filamu hiyo inahusu nini na mambo mengi kuhusu hiyo filamu. Okay?
So filamu, the main aspect ni mapenzi, lakini mapenzi kati ya watu wawili ndio main, lakini hao watu wawili wamekuwa na shida nyingi za mapenzi, mara wanakutana lakini wako kati na maishani mwao wanapitana sana, hawezi kuwa kwa muda the same, they're not in the same place of love at the same time. However, kunazo complications za life, so for example, kazi, wazazi, familia. So you will see all this aspect. Tumechagua jina Dodoma kwa sababu Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania. Kwa sababu ukasema Dodoma mahali popote, kila mtu ataelewa ama atajifahamisha na nchi ya Tanzania. Alafu ukiangalia filamu, tumetumia very beautiful sceneries of Tanzania that are raw and people don't know about these locations kama Mafia na Chole, of course hapa Dar es Salaam pia. Kwa hivyo utaona mambo mazuri ya Tanzania yenyewe, hata wewe mwenyewe labda hujafika Mafia.
Kwa nini umemchagua Faiza? Kuna pia kuna mastaa wangapi ambao wapo ambao Tanzania au nje ya Tanzania?
So mimi sikumjua Faiza. Honeymoon mjua Faiza vizuri, so kanielezea Faiza yeye kama artist, tukaangalia kazi yake, tuka agree yes, lazima awe part of the project. Faiza yeye mwenyewe akatu turn down kwa sababu ya kazi zake nyingi, lakini baadaye labda yeye atakuexplainia, akaona aje kwa project atusaidie ili tuendeleze kazi. The movie itself, it has an all-African cast. We try to bring a lot of us together that are artists from different places. So kwa mfano, Van Vicker is the main actor. Alafu yeye na Helen Hartman hapa Tanzania, hao ndio wapenzi wawili. And then kunao Tumi Morake ametoka South Africa. Yeye ni msanii wa comedy and she's also a big actress. Alafu tunao watu kutoka Cameroon, Candy Loris, kuna Nigeria, tunayo Kenya, tunayo Burundi, Uganda.
Ni fedha ndio ilikushawishi au uliona nini mpaka ukasema sasa hivi ngoja niende kufanya kazi yao?
Of course fedha pia, lakini hiyo ilikuwa sio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ilikuwa mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuja kufanya alichelewa kidogo kutoka South Africa. Sasa mtu ambaye nilifikiriwa kwa haraka ni mimi, kwa sababu tayari mwanzo nilikuwepo, lakini baadaye nikatoka. Kwa hivyo nilivyoitwa nikawa sina jinsi, ikabidi tu nikave hiyo nafasi.
Sasa ukiangalia kwa kibongobongo sasa hivi watu wengi sana wamebase kwenye matamthilia. Yaani ukiweka Wasafi TV kuna Kutikavu, ukiweka kwengineko wana tamthilia zao na sio kwenye filamu kivile. Na more to the story ni kwamba watu wengi wanadai kuwa filamu hazilipi. Hapa sasa tunaye Faiza ambaye anatupa story kuhusu filamu yake ya mwisho Baby Mama Drama. Mapokezi sokoni ilikuwaje? Maana za ndani tunasikia alipata hasara kubwa.
Last time nikiwa nimefanya project yangu ya Baby Mama Drama, nilipoipeleka sokoni, soko lilikuwa ndo linaenda kufa kabisa la movie. Kama unavyojua sasa hivi Tanzania soko la movie halipo kabisa.
Uliingia hasara kubwa sana.
Yeah, kwa Tanzania bajeti yangu mimi ilikuwa milioni 25. Na Tanzania mara nyingi movie zetu ni budget chini ya hapo. Kwa hiyo kwa mimi ile ilikuwa pia ni big investment. Sasa uweke milioni 25 alafu hiyo imekaa tu hairudi, huwezi kufanya tena.
Chukua muda gani hadi ukamaliza movie na pia uwekezaji pia ni hivi. Budget tunataja, wenzetu wanataja budget, lakini sisi imekuwa ni vigumu kutaja.
So kwa muda ilituchukua about 3 to 6 weeks total filming here in Tanzania.
Alafu post-production, we're in the final stages, so ile ya ku finalize everything. So we should be having the premiere October 29. As far as the budget, ni figure ambayo bado iko fluid, it's changing, bado sio zile namba tulikuwa nazo mwanzoni. Estimate sasa hivi it's at about $60,000 US and still counting kwa sababu post production bado inaendelea na marketing, so all that costs money. So maybe by the premiere we'll have a total budget.
Nini kimekutia nguvu kusema ngoja tu invest pesa nyingi kama hivyo ulivyosema? Nini kimekushawishi kusema mimi bila kujali kwa itarudi vipi au vipi?
Hamna bila kujali. Ila ukasema sema kwa mfano una watoto unataka waende shule, huwezi sema utawapeleka shule kwa sababu hamna hela. So it's the same concept mi niko nayo. I think that East Africa has a lot to offer. Mji wa Tanzania, for example, like we did in Dodoma, unaonyesha Watanzania wenyewe mji wenyu is even better than what you see on TV. So then, in my opinion, let me bring that picture to your house so you see it and you see yourself. So that's the main reason why I want our children, a young mom, so is Faiza, and so sitaki watoto wangu wakuwe wakubwa wakifikiria hawajipendi, wanajidharau ama wanapenda country zingine sana kuliko zetu sisi. Lazima tujiamini, tununue, lazima tuende sokoni tukanunue hiyo movie to support sisi wenyewe, kwa sababu doing that unaongeza makazi. Ukiwa na crew kubwa kama hiyo, unawapa watu kazi. Kwa hivyo not only are you producing work, but you're also producing jobs. So naye Rais ame support the film industry here in Tanzania. So for me and her being a woman, encouraging other women, ni kitu imenipa nguvu ya kusema, sitaki kulalia hili idea niko nayo, let me try to put it to life.
And of course juzi juzi hapa Faiza Ally alipost video clip baada ya kumaliza kuswali akiwa na mwanaye Sasha wakiwa wamejistiri, huku akimwish siku yake ya kuzaliwa mtoto wake huyo baada ya kutimiza miaka 10. Aww. So kwenye video hii kulikuwa na comments zikisema kwa nini Faiza haishi katika mazingira hayo siku zote akiwa amejistiri vizuri. Sasa Faiza huyu hapa akiwajibu nyie waja.
Of course kujistiri unaposali, unajua lazima uvae kulingana na location uliopo. Wakati unasali, na sisi Waislamu lazima tuvae kama ambavyo nilikuwa nimevaa. Lakini wakati umeenda klabu lazima utavaa kama wanaenda klabu. Wakati ukiwa swimming pool lazima utavaa. Kwa hiyo mimi navaa kulingana na location, wapi naenda na nini nafanya. Yeah. Kuhusu kulea, sijui watu walikuwa wanawaza nini juu yangu, sielewi, lakini kabla ya kutaka kuwa na mtoto tayari nilikuwa na ndoto namna ya kukuza watoto wangu. Kwa hiyo wakishangaa wao, mimi nawashangaa wao, kwani walifikiriaje? Yani mlikuwa mnafikiriaje kwamba nitamleaje? So mimi mwenyewe nawashangaa kwa kweli.
Wenyewe unashangaa.
Mimi mwenyewe siwaelewi. Yeah.
Walitegemea ni ile mtoto ambaye tutamuona tu vinguo fulani, yani mitandaoni sana hivi na hivi. Nahisi walikuwa wametengeneza ile picha kama master wengine watoto wao.
Tushukuru ni kwamba mwanangu mwenyewe binafsi anapenda kuvaa kama anavyovaa. Mimi sio mama wa kumchagulia mwanangu chochote kwenye maisha yake. Mimi ni mama wa kumwelekeza kwamba hichi ni sahihi, hichi sio sahihi, lakini the choice is yours. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu, mwanangu ime happen mwenyewe anapenda kuvaa anavyovaa. Siwezi kusema kwamba mimi ndo nimemfundisha, no. Ni mtoto ambaye nimemlea kwenye uhuru wa kuchagua na kwenye kumpa maneno zaidi na wanasemaga tunda alidondoki mbali na mti wake. Kwa hiyo mimi ananiona mimi mama yake kwenye maisha yangu ya uhalisia.
Kuna picha fulani watu wamekujengea mtu fulani ambaye mtu akikuzingua hapo hapo unajibu ukorofi, sio post nyingi hivi hivi.
Sijazinguliwa sasa, hebu jaribu kunizingua. Sijazinguliwa na mtu yoyote, kwa hiyo niko sawa. Yeah. Mimi ni mtu ambaye naishi kutokana na nyakati zilizopo. Yani nitadeal na wewe jinsi ambavyo unakuja kwangu. If you are good, I will be good to you. Yeah. If you are not good, I can be very bad.
Yeah.
Sasa hivi mjini stori kubwa bana ni Gigy Money kuwachamba wadada wa mjini ambao wanafanya biashara lakini wanafanikiwa haraka na kufanya mambo makubwa ingawa biashara zao ndogo, huku Gigy akidai wadada hao wanadanga. Sasa Faiza bana amemjibu kuhusu hilo, ikiwa yeye ni kati ya wanawake wapambanaji nchini ambao wanafanya biashara mbalimbali.
Mi siwezi kusema kama Gigy amekosea au amepatia, lakini katika ulimwengu wa biashara, biashara inataka budget, biashara inataka heshima ya hela. Na for the last 3 years biashara dunia nzima zimeenda chini. Mimi mwenyewe ni mwathirika wa biashara. Kwa hiyo kuna wakati unapoona wenzako wamefanya vitu ambavyo katika uhalisia, kwa sababu mimi nishafanya biashara za nguo, nishafanya biashara za saluni, hizo biashara za kusafiri mpaka hapa nilipo, unaona kabisa hichi sio sawa. Kwa hiyo kuna watu huku chini, yani hata katika ukiachana na age za kina Gigy, lakini hata sisi wakubwa kuna time unajiuliza kwamba huyu mtu anafanya biashara ya aina gani? Mbona kiduka ni kidogo? Kwa sababu unajua huwezi kuwa na kiduka cha kama room alafu kila siku uko holiday, alafu unasema unawaambia wenzako work hard, work hard, hard work it will pay. Mtu anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni every day. Kwa nini yeye asipate? Wewe ndo kwa kiasi hicho. Kwa nini wewe? Kwa sababu hata ukipita katika uhalisia kwenye maduka unakuta maduka yako kimya mpaka unashangaa hawa watu wanafanyaje biashara. Kwa hiyo Gigy anaweza kuwa yuko sawa kwa namna moja au nyingine, lakini simaanishi kwamba hao wengine hawako sawa. Labda wao wana namna, kwa sababu wengine wana bahati, lakini mimi ninavyowajua wanawake wengi wa mjini, hata wakubwa, wanakuwa na sehemu za biashara ili tu kuonyesha kwamba tuna biashara, lakini kuja kuangalia maisha anayoishi, kwa sababu unaenda nje, ticket go and return tayari ni hela. Na wale wafanyabiashara halisi ninaowajua, hata wale wafanyabiashara matajiri, hamna mfanyabiashara anaenda 5 star hotel. There's no way we unafanya biashara ukaenda 5 star hotel, kwa sababu hela ya 5 star hotel tayari ni mtaji wako wewe wa kwenda nao kule biashara. Na wafanyabiashara wadogo wadogo wengi mitaji yao inakuwa dola 5,000, 10,000, akipanda zaidi. Sasa unajiuliza hapa kukaa hotelini maybe for one week ni dola 5,000. Mshanielewa? Bado kuna expenses zingine, bado kuna tickets, bado. Sasa unajiuliza hizi zimetoka kwenye kile kiduka. Kwa hiyo mimi nafikiri tuishi kwenye uhalisia ili tusiwaogopeshe wengine na tusifanye wengine wajisikie vibaya kwamba wao kwa nini hawapati, labda there is something wrong with them au nini. Kwa hiyo cha kuambia tu watu kwamba wasiangalie maisha ya mwingine kafanya nini, wakae kwenye mstari wao, waishi ndani ya uwezo walionao wao, lakini wasirubuniwe na mambo ya mitandaoni. Mambo ya mitandaoni kwa asilimia ndogo sana ndio yana ukweli, lakini kwa asilimia kubwa, na ni dunia nzima, sio Tanzania.
Refresh.